Ile kitu mimi nataka niwaulize, na lazima tuambiane ukweli kama Wakenya, ni kwamba kama taifa hatuwezi kuendelea kuwa nchi ombaomba. Hatuwezi kuendelea kuendesha nchi yetu kwa misingi ya madeni, pesa ya watu wengine, kwa sababu saa hizi kwa miezi 8 nimekuwa na kasi kubwa ya kudhibiti uchumi wa Kenya, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali pabaya na madeni mingi. Nimefanya mikutano mingi na World Bank na IMF na wale watu wengine wengi ambao tumekopa pesa kutoka kwao, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali telezi. But I want to confirm to the people of Kenya that we have stabilized our economy. Na sasa hatuwezi kuendelea kuendesha nchi yetu kwa misingi ya madeni, pesa ya watu wengine, kwa sababu saa hizi kwa miezi 8 nimekuwa na kasi kubwa ya kudhibiti uchumi wa Kenya, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali pabaya na madeni mingi. Nimefanya mikutano mingi na World Bank na IMF na wale watu wengine wengi ambao tumekopa pesa kutoka kwao, kwa sababu tulikuwa tunaelekea mahali telezi. But I want to confirm to the people of Kenya that we have stabilized our economy. Na sasa we cannot be threatened by debts again. Ile kitu mimi siwezi kuruhusu nchi yetu ni kuendelea kuwa nchi ya kuomba left, right, center, front, nyuma, juu, chini. Hapana, that one we cannot do. Tutakusanya ushuru hapa nyumbani, si ndio? Na wale tunakusanya ushuru inaanza na mimi. Mimi ndio niko mstari ya mbele kukusanya ushuru. Na wale wanasanya ushuru ni wale wako na kitu. Kama huna kitu, hauna shida, hakuna mtu atakuuliza chochote. Sio kama tunaelewana? Tuko pamoja? Na tunatafuta hiyo ushuru ndio tuweze kuendesha taifa letu on our own resources. And if it is possible for us to do it, we must do it, because that is a sustainable way of taking Kenya into the future. Ndio tuweze kupanga mipango yetu tukijua tutatoa pesa wapi. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Taita Taveta County, ya muhimu mbali na kupanga elimu ya watoto wetu all the way to the university. Ile kitu nimesema kuanzia mwaka huu, hatutakuwa tunapanga elimu ya watoto wetu peke yake, hapana. Pia tutapanga hawa watoto wakitoka shuleni, wakitoka college, wakitoka university, kazi iko wapi ya hawa watoto wetu? Because it is not prudent to invest 630 billion every year in education and not think about what is going to happen to almost a million young people who come out of our education facilities in secondary schools, in colleges, in universities. We must have a plan. Na ndio sababu nimeweka hiyo mpango, nikasema mwaka huu tukienda mbele tunataka kuzalisha nafasi milioni 1 kila mwaka kupitia mpango ya housing. Nyinyi mnanielewa? Na tayari hapa Taita Taveta County we have identified mahali ya kujenga the first 1,000 houses. We have already identified. Na hiyo tukikuja kuanzisha hapa, na mimi narudi kuanzisha before the end of the year. Tunaelewana? Pale kwa hizo nafasi 1000 ya nyumba za hapa tutahitaji vijana karibu 4,000 ama 5,000 wa kufanya kazi. Na watakuwa ni vijana wa wapi? Hapa Taita Taveta. Mpango pia itaambatana katika budget hii hii. Nimeweka bilioni 15 ambayo itatusaidia kujenga masoko. Niliwaambia kina mama mboga tunataka pia tuwapangie mahali ya kufanyia biashara. Wasikuwe wanakaa kwa jua, mahali wanapigwa na mvua. Tuweke mahali pasafi yenye iko maji, iko stima, iko choo, iko bidhaa zile zingine zote. Na tayari in this year's budget, na by God's grace before the end of this year tarudi hapa tena. Tuko na soko ya hapa Mwatate, tuko na soko ya Wundanyi.
Tuko na soko ya Taveta, tuko na soko ya kule Voi. Tayari zote ziko katika hii budget. The money is in this budget. Sasa mnaona mimi nikiwafungulia kesi, nyinyi wabunge wangu, nikiwafungulia kesi na hawa raia ati mmepinga watu niwajengee soko, si watafukuza nyinyi ama namna gani? Lakini unajua mimi si mtu ya kesi, nataka tufanye kazi. You know? Na mimi nashukuru hawa viongozi wamekubali tushirikiane, kwa sababu ile mimi nataka na ile wao wanataka ni maendeleo ya wananchi wa hapa Taita Taveta na taifa letu la Kenya. Ama namna gani jameni? Tutashirikiana namna hiyo? So tuendelee hivyo, tushirikiane. Hatutaki vita, hatutaki kuharibu mali, hatutaki kuharibu biashara. Tunataka tushirikiane, tujenge msingi sawasawa, tuhakikishe tunasaidia biashara zetu, tunapanga vile Wakenya wataenda mbele na tupange mambo ya amani katika taifa letu. Na mimi nataka niwaulize wote, tafadhali, tusiharibu nchi yetu kwa vita na fujo, kuharibu mali, kuharibu biashara. Nchi ya Kenya ni mama yetu sote. Hakuna mtu ako na nchi mbadala or an extra place to go, maybe a few people, but majority of us, this is the only home we have. Ama namna gani jameni? So mimi nawauliza hasa vijana wa Kenya, nataka niwaulize kwa unyenyekevu vijana wa Kenya, msikubali ati kupatiwa pesa kidogo uende uvunje sheria, upige polisi na mawe, upige polisi na tear gas, upige polisi na risasi, uharibu mali ya wananchi, uharibu biashara ya watu, uharibu mali ya umma. Hiyo itakuingiza mahali pabaya, kwa sababu it is not possible that anybody can attack the police. You cannot. The police is the symbol of security of Kenya. Therefore, you cannot attack the police with stones, I don't know, with all manner of crude weapons, including guns. That is not acceptable and that will not happen in Kenya. And the police must be firm. They must be firm. Na mimi nataka niwashukuru police, they have been firm and they have been professional kuhakikisha kwamba wale wote wanalete fujo, kupiga polisi ati na mawe, ati kupiga askari na tear gas, ati kupiga askari na bunduki, ati kuvamia police station, ati kuharibu mali ya wananchi, kuharibu biashara, kuharibu mali ya umma. Hiyo haitakuwa ni nchi ambayo tunapenda kama Wakenya. We are a peaceful nation and all of us must be law abiding because we are one country because of the rule of law.